Ha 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 ha. Hey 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 hey. Ha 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 ha. Hey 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 hey.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a kulla bid'atin dhalala kulla dhalala fi nar. Ndugu watazamaji wa TV Afrika, hii ni darasa yetu ambayo inazungumzia sala zima la silatul rahim, kuunga udugu. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia kipengele cha silatul rahim fil Quran, kuunga udugu kwa mujibu wa vile ambavyo imeelezwa katika Qur'ani au mahimizo ya kuunga udugu katika Qur'an. Na aya zilizokuja kuzungumzia swala ya silatul rahim ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Lakini kwa leo tutagusa aya mbili, baadaye tuingie katika silatul rahim katika sunna, tuone nayo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasemaje kuhusu silatul rahim. Katika surati An-Nisa aya ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, enyi watu mcheni Allah ambaye ameumba kwa nafsi moja, na anasema pia muogopeni Allah katika udugu wenu, muogopeni Allah katika swala zima la kuunga udugu, katika swala zima la kukata udugu. Maanake mjue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana murakaba kwenu, anawafuatilia pia katika swala la udugu wenu. Kwa hiyo mtu asije akakaa akajisahau tu akaona kwa maana maisha ni ya yeye tu peke yake, haitajiki kufanya ihsani. Kwa maana mtu akishakuwa anasali, anafunga, ameenda hija, basi amemaliza tu, kwamba hizo ndio ibada tu, kwa maana ikawa anaifahamu ibada kwa maana fupi, basi afahamu kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama pia atakuja kumuhasibu, atakuwa na maswala miongoni mwa maswali, kwa maana aliishi vipi na ndugu zake. Je, aliwaunga? Na kama hakuwaunga, kwa nini hakuwaunga? Hakuwa na mali ya kuweza kuwaunga ndugu zake? Hawakuwa ndugu zake wana mambo ya furaha wanamwalika yeye, ikawa afya yake ni nzima, lakini ikawa anaamua kujizuia tu. Je, hakuwa na fikra za kuweza kuzitoa katika familia yake? Sasa basi haya mtu ajue kwamba ni maswali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atauliza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumche, na pia tumche, tuogope kuukata udugu wetu, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni mwenye kutufuatilia katika kila jambo, kila jambo. Inna Allaha kana alaykum raqiba, aka Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuwafuatilia katika kila jambo, ana murakaba. Sasa mtu asije akaishi akawatupa ndugu zake, hana habari nao, hana temu nao, hawafanyii ziara, hawatembelei, anaitwa kwenye minasaba katika kuna mambo ya furaha ya misiba, hana temu nao, akaona hapana, mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ananifuatilia katika mambo ya swala, tunafunga na hija. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufuatilia hata katika haya maswala ya udugu wako, kwa sababu hii ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun.
Nimewaumba wanadamu waje wanipokeshe katika ibada, na miongoni mwa ibada ni hii silatul rahim, kuwaunga ndugu zao, kufanya ihsan. Fanya ihsani kwa nafsi yako, mali yako, akili yako, fikra zako, kwa kila ambalo ni manufaa kulifikisha kwa ndugu zako. Kwa hiyo Qur'ani pia inataka hivyo. Pia katika surati Muhammad Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 23, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyinyi mkikata, kwa maana ikiwa mkiipa mgongo imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema matokeo yake itakuwa mtafanya uharibifu katika ardhi na pia mtaukata udugu wenu. Muda kuwa mtaipa ugongo imani, ikawa hamtaki kuipokea imani, ikawa mmeipa mgongo imani, basi ajue kwamba matokeo yake mtafanya uharibifu katika ardhi, watukatiwa arhamakum, na mtakata udugu wenu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao, anasema ulaika hao, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ndio ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani. Sasa kama mtu yuko tayari kupokea laana, basi avunje udugu wake, asiunge. Ama mtu ambaye anaogopa kupata laana ya Allah, kwa maana ya laana maana yake umewekwa mbali na rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yake hauna hurma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana hurma kwa hiyo hatakuhurumia. Sasa ukishaikiwa Allah Subhanahu, rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko mbali na wewe, yako wapi mafanikio? Hakutakuwa na mafanikio ya dunia wala ya kesho akhera, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake amekuacha. Sasa ndugu zangu, aya ambazo zimeeleza au ndugu watazamaji, aya ambazo zimeeleza katika swala zima silati rahim katika Qur'ani ni nyingi, ni nyingi, lakini tuende sasa tuangalie nalo silati rahim katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zinasemaje? Hadithi zinasemaje kuhusu swala zima la silati rahim? Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye naye ni mfafanuzi, yeye ndiye ambaye amekuja kuifundisha dini hii, kutueleza nini kinatakiwa katika swala zima la silatu arrahim. Katika swala la silatu arrahim zimekuja hadithi nyingi ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea. Miongoni mwa hadithi hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, imepokea hadithi kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unifahamishe amali ambayo mimi itakuwa ni sababu ya kuniingiza peponi. Angalia masahaba walikuwa na hirsi, walikuwa na pupa kutaka kujua mambo ya kheri. Kila wakati wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lipi hili? Lipi? Sasa mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifahamishe mimi, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, nifahamishe mimi amali ambayo itaniingiza peponi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule mtu aliyemuuliza, anamwambia ta'budullah, kwanza muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushrik bihi shay'an, wala usimshirikishe. Maana ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe mshirikina. Si unataka pepo, basi mpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila ambalo ni ibada, lielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usilielekeze kwa asiye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia anasema baada ya pia pamoja na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema usimshirikishe, watuqimu sala, na pia usimamishe swala, watuti zaka, na utoe zaka. Pia akamwongezea Mtume akamwambia watasilu rahim, na uunge udugu. Maanake haitoshi kwamba umefunga tu, umetoa zaka tu, umeswali. Hapana. Mtume sasa akamuelekeza pia miongoni mwa sababu zikuingiza katika pepo pia, ambayo watasilu rahim, uunge udugu, uunge udugu wako. Maanake sio kwamba unaswali tu, unafunga tu, unaenda hija tu, basi vimekwisha, kwamba ndio ibada tu peke yake hizo, ama swala la silatu rahim kwamba swala la udugu wewe umeliweka pembeni. Hapana. Anasema si hivyo tu, anasema pia uunge udugu wako pamoja na kutoa zaka, kusali, uunge udugu wako, kwa maana haya ndiyo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Sana swala la kuunga udugu, watu wengi wanadhani labda ndugu yake lazima ampe mali mengi na nini. Kwa kweli ni jambo tu la kawaida. Mtu unaweza ukamuunga udugu wako hata kwa maneno tu, kwa maneno tu, pengine mtu kumsalimia ndugu yako kutoka kwamba na wiki mbili tatu na mwezi sijamuona ndugu yangu fulani, unatoka kwenda kumuona.
Basi kwa uchache hata unampigia simu kumjua hali yake, bwana ndugu yangu fulani, vipi hali yako? Naona ni muda mrefu sija kuona, kwa hiyo nimeona nikujulie hali yako. Hii pia ni tayari umeshaunga udugu wako. Sasa lakini watu, mtu anaweza akakaa miezi, mawiki, miezi, mwaka, pengine watu wako ndani ya mji mmoja, lakini haendi kumuona ndugu yake wala pia hataki kujua hali yake ikoje. Na leo mashallah Allah subhanahu wa ta'ala ameleta neema, watu wana vyombo vya mawasiliano. Unakuta mtu pengine akiweka ile vocha ya shilingi 100, akiweka akinunua kifurushi cha 500, mtakuwa na madakika chungu mzima, bali na mameseji mengi tu. Maana yake unaweza kusema labda kwa kuwapigia wote labda mimi nitakuwa sita, salio langu litaisha. Hata zile message tu itakuwa tayari umeshajua hali ndugu zako. Basi fanya hivi, siwe kila siku, basi baada ya siku mbili tatu, siku mbili tatu, wiki, basi unawajulia hali zao kama unaona kuwazuru, lakini kuenda kuwatembelea, maana mtu unapomuona kwa jicho ni tofauti na vile kumpigia simu. Basi nenda kamtembelee. Sasa wewe kumtembelea tu wala haikugharimu hivyo, pengine ukipanda daladala pengine hata shilingi 2000 3 huwezi kuzimaliza, tayari umeona ndugu zako. Na tena ukienda unaenda na watoto wako ili wajue kwamba hawa ni ndugu zao. Sasa mambo ambayo Mtume sasa anaeleza yatatuingiza peponi. Akamwambia mtu kwamba na utaunga udugu, watasilu rahim, na kuunga udugu, hili pia litakusababisha wewe uingie peponi. Sasa hii ni sunna ya Bwana Mtume SAW na Mtume SAW kama inavyosema Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio ya nafsi, hakikuwa kile ambacho anakitamka isipokuwa ni wahi. Na pia katika sura al-Hashr aya anasema wama atakumur rasul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasul fakhudhuhu, na alichowaleteeni mtume kichukueni, wa maana hakum anhu fantahu, na alichowakatazeni nacho fantahu, komeni. Kwa hiyo Mtume sasa alichotuletea ni kuunga udugu, anatueleza kwamba endapo tutaunga udugu wetu tutaingia peponi. Sasa ni lipi ambalo unalolihitaji zaidi ya hivi? Na nafasi ziko wazi, wala hazihitaji mauwezo makubwa sana. Mtu anaweza kusema labda mwenzangu fulani ana mali, anawapa mali ndugu zake. Wewe hii afya yako na shilingi 2000 3 zako hizo unaweza ukaunga udugu. Na ndio Mtume sasa anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa. Akauliza qila wa man yaba ya rasul, nani atakataa? Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunitii basi huyo ndiye atakaingia peponi, na mwenye kuniasi basi huyo ndiye amekataa. Maana kumtii si kama hivi. Mtume sasa anatueleza kwamba mambo ambayo tuingiza peponi ni silatul rahim. Sasa kumtii, utakapomtii ukawa unaunga udugu wako, tayari ni pepo hiyo. Pia katika sunna imekuja katika hadithi ambayo imeipokea as-sahabi al-jalil Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema ausani khalili, amenihusia mimi kipenzi changu mwandani wangu, akusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla ta'khudhani fillahi lawmata la'im, lisinichukue mimi katika swala la kusimamia jambo la Allah subhanahu wa ta'ala lawama kulaumu. Manake ikawa unafanya jambo fulani kwamba watu wanakulaumu, bwana, usijali malawama, kwa maana vile unavyofanya ni sahihi, inamridhisha Allah, basi tayari. Kwa hiyo anasema hilo Mtume alimuhusia. Pia asema wa ausani bisilati rahim wa in adbara, na pia Mtume sasa alinihusia mimi niunge udugu wangu, hata kama ndugu zangu watanikata, mimi ni waunge. Kwa maana ile ile, kwa maana ndugu zangu mimi niwe karibu nao bila kujali kwamba wao wako karibu na mimi au vipi. Kwa maana kuna baadhi ya watu yeye sila yake, maana yake ndugu zake mpaka wakija wakimtembelea na yeye anaona aibu, kwa nini na mimi ngoja nikamtembelee. Huyu anaitwa al-mukafi. Na Mtume anasema laisa alwasu bil mukafi, hakuwa mwenye kuunga udugu ni yule ambaye anafanya mukafa, kwamba yeye kwa maana ndugu zake wakija basi na yeye ndio wakimtembelea na yeye ndio anawatembelea. Lakini anasema lakini alwasil, lakini mwenye kuunga udugu alladhi ni yule ambaye idha kata'ahu, wanapomkata wasalamu, anawaunga ndugu zake, kwamba wanapomkata basi yeye anawaunga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo sio wasi. Kwa hiyo tuwaunge ndugu zetu kwa hali zote, kwa mali zetu na nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anatuhimiza. Ndugu watazamaji wa TV Afrika, tunaenda mapumziko. Baada ya mapumziko biidhnillah tutakuja kuendelea.
Ha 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 ha.